Njia. Wenyewe wakasema si wametatanika, tumewafumania, mwazunguke sasa, wasije wakakimbia warudi bara, wabananishe kwenye maji. Halipo jaribu mwanangu alilolipata mtakatifu lisilo na mlango wa kutokea. Halipo jaribu utalipata mwanangu, wewe uliye kwenye mkono wa Yesu umekumbatiwa hivi, usiwepo mlango wa kutokea. Labda tu wale wanaojifanya mchana wako na Yesu, usiku wako na shetani. Hao mwanze kuwalilia na muwatengenezee sanda, maana hata mahali pao hamtawaona tena, hapatakuwepo. Lakini wanaotembea kama Paulo anavyosema, mtu asinitabishe, maana nimezivaa chapa za Yesu. Mgongoni chapa ya Yesu, usoni chapa ya Yesu, kwenye kipaji cha uso chapa ya Yesu, mpaka nyayo humo chapa ya Yesu zinamokanyaga, mpaka shetani anakwenda na salamu humo amepita mteule wa Yesu. Mmusia mnapita humo alipopita mteule wa Yesu, maana anatoka upako, hata nyayo zinamokanyaga zinamshoti shetani. Ni lazima shetani zimshoti. Haleluya! Mbona wangetumaliza? Ingelikuwa ni hivyo basi rahisi rahisi tungemalizwa, maana tunapita kila mahali walimologa tu, kila mahali wameloga, lakini tunadhurika na nini? Mtu asinitabishe, maana nazivaa chapa za Masaya. Haleluya! Wanangu, ya on the way home, tuko safarini kwenda kwa Baba. Sema amina. Tupo safarini kwenda kwa Baba, wakati dunia inaomboleza sasa, wakati watu wanachanganyikiwa, dunia imechanganyikiwa, mataifa yamechanganyikiwa, wanashindwa kupata jibu, ndipo wana wa aliye juu tunapocheka na kushangilia, maana tunasema safari ya kufika nyumbani imekaribia. Sema amina. Ila katika vitu vya namna hiyo, we don't pretend, huwaga hatufanyi kujifanya. Reality, we enter, tunaingia kwa uhalisia ndani, kichwa na miguu tunatembea na Bwana wetu. Sema amen. Ili atuchezee, atupindue atakavyo. Akisema nikupitishe hapa, anataka kwa utukufu wake. Akisema uruke kwa utukufu wake. Popote pale tunatumia supernatural power ambayo haikontroliwi na mwanadamu duniani. Nani alitazamia kuwa bahari ingejifunua kiasi hicho? Walipolia namna hii, Musa yule waliyesema amechanganyikiwa kwa sababu amekwenda kuchanganyikiwa kwa mkwewe Yethro huko Afrika. Madawa ya Afrika yamemchanganya huyu, kuchunga ng'ombe, kufuata mikia kumemchanganya, na elimu yote ya madigrii yote yaliyoyachukua Misri yameishia kwenye ng'ombe. Maana anasema tupite kwenye maji bila boti. Kumbe mwenzao alikuwa na elimu ya juu zaidi ya ile aliyosoma shuleni, maana alikuwa ameshasomeshwa, sasa anawasiliana na wa mbinguni. Akawaambia, sikiliza, nyamazeni wote kimya, na ninyi mnawaambia nyamazeni kimya. Utukufu wa Bwana mnakwenda kuona wanangu, mnakwenda kuona.
Nina uhakika na mimi ninawaambia nifuate.